Mambo, uko vizuri?
Poa je, ni aje? Yeah, niko poa.
Naona unafurahi kweli.
Yeah, I'm happy.
Ulitegemea matokeo ya hivi?
I say nilitegemea kwa sababu timu yetu sasa hivi iko vizuri na tuko very strong. So nilikuwa nategemea hichi. Although kuna baadhi ya wenzetu ambao kwa na worry kuhusu hizo draw zetu ambao ukiangalia takwimu za mechi ambazo tumecheza na Namungo zina ukakasi kidogo. Ukiangalia tarehe 15 mwezi wa 11 2021 tuli draw, badala yake tukaambiwa tumebebwa, lakini leo tumewa prove wrong kuwa sisi watu wa kubebwa. Hii ni timu ya wananchi, how comes tubebwe? So leo tumewa prove wrong na umeona, lakini pia ni wasisitize tu wananchi wenzangu mjitokeze kwa wingi, Namungo ni timu ndogo sana, kwa nini mnaogopa?
Ah, ndogo bwana, performance walioonyesha uwanjani.
Ya kawaida, hata kama wameonyesha performance, lakini mwisho wa siku mwananchi na mwananchi. Leo tumeonyesha kitu kikubwa kwa tulipokuwa kwao tulionyesha kidogo tu, leo tumeonyesha, lakini maneno ya watu ambao walikuwa wanasema wakiwemo Makolo kuwa tunabebwa, leo tumewaonyesha kuwa hatubebwi, lakini tulikuwa tunaonea huruma.
Wema Msame anamkubali sana Feisal Salum na Feisal leo katupia kambani.
Yes. Na zawadi yake, na nitasema naye, nitampa zawadi yake kama kawaida yangu.
Zawadi gani?
Hapana jamani, jeni mbona hivyo?
Mbona kila Feisal akicheza vizuri wewe uwaga unampaga zawadi tu?
Hapana, lakini leo amenikosha kwa sababu ametoka kwenye majeruhi, lakini from nowhere tena akadumbukiza kitu. Na namna gani iko vizuri kwa kudumbukiza mambo. So yeah.
Unajisikiaje timu yako kuvuna tena leo point 3?
I say I'm happy. I'm so excited na nilikuwa nategemea hilo, though sio kwa ukubwa kiasi hicho, lakini niwapongeze tu timu yangu na mnanikosha kiukweli. Sababu mtaani kwangu nikipita tu, wapi wewe, wapi wewe, mwamchukui.
Wema wanasema ubingwa mchukui, yani hawaamini.
Leo tena na hivyo mna draw, mna record za draw. Leo ndo kabisa mnapigwa. Ningeambia hamna. Toka saa 7 nimevalia t-shirt la Yanga.
Na ulikuwa ujali wala nini?
Na I don't care. Cause I love my team. And I appreciate, yeah.
Haya bana Wema.
So well done, tumefanya kitu kizuri na tuendelee hivyo. Tarehe 30 tukutane tena kama kawa kama dawa.
Sawa, Wema anasema ukutane tena tarehe 30, ha?
Mimi kama mshabiki wa Yanga,
Wewe mshabiki wa Yanga mbona kama hivi bwana? Unaikubali nyekundu eh? Sasa nyekundu inapendeza tu. Ah, we vaa tu.
bahati mbaya
Haina baa, muache bwana. Alikuwa kavaa fresh tu, vaa mwaya. Usivae hiyo vipi? Mwenyewe alikuwa kavaa na akapendeza, ajistiri eh? Vaa bwana. Umependeza tu, mbona dareki tu safi tu.
au sio?
Haipingwi eh?
Unajua si machali wa Chuga tunaipenda sana Yanga, alafu kitu kingine kuna alafu sisi machali wa Chuga huwa tukipenda siku zote huwa hatuachi. Kwanza ngoja niwape macredit yenu.
Mkipenda wapi kote?
Unajua Mpenja, hii ni Mpenja TV. Kiukweli mpo vizuri sana. Tuna enjoy habari zenu. Sisi kama mashabiki wa Yanga tunaipenda Mpenja na kiukweli tumefurahi kwa matokeo ya leo. Na kitu kingine tunaomba tu katika kikosi chetu tuzidi kuboresha ili msimu ujao kimataifa tuweze kufanya vizuri. Nataka nimzungumzie kidogo Chico Ushindi. Kiukweli sijaelewa ni kwamba kapooza au kuna tatizo ama nini.
Kwani huyu jamaa mbona mchezaji mzuri tu?
Ni mzuri ndio. Lakini katika kadri alivyokuwa ameingia na the way jinsi alivyokuwa anacheza, kiukweli sikuelewa. Alikuwa kapoa sana.
Bado hajazoea Tanzania bwana, ataizoea.
Bado hajazoea Tanzania. Kiukweli sijajua tumepigwa ama ni vipi.
Hamjapigwa bwana, mbona mchezaji fresh tu?
Tutaendelea kumvumilia.
Mimi nataka uniambie tu matokeo ya leo, jinsi ulivyopokea wewe mwana Yanga.
Kiukweli nimefurahi sana. Nimeenjoy sana. Na hii tuseme tu ifike tarehe 30 tuwasubiri Simba, tuwapige 3 kuendelea. Basi.
Simba hii ya kimataifa?
Ipi hiyo?
Basi unaona saizi ipo Afrika Kusini bwana, sio ya kimataifa.
Afrika Kusini.
Na inatinga nusu finali.
Wameenda kwa Madiba najua, lakini kule kiukweli hawatoki. Hilo liko wazi.
Wasitoke kwa nini? Kwa nini hamwaombei mazuri?
Hawawezi kutoka. Katika makundi kule wameshinda, nadhani itakuwa ni goli 1.
Ah, ndio watakuwa wameshinda sasa.
Hawawezi kushinda. Tunashukuru sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT.
Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao nikamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.